Allahu Akbar.
Nalia,
Allahu Akbar.
ona nalia. Ona nalia.
Niache. Wewe nakuhusu nini?
Allah hapendi kufanya hiki wewe.
Niache mimi nifanye hichi kitu kwa sababu wewe hujui nilichofanyiwa, sijui unaelewa? Kuna mtu mimi kanidhulumu pesa yangu. Sawa? Yaani niache kabisa. Nimemwazima pesa yangu mimi. Nilikuwa nataka nikamtibie mama yangu kijijini anaumwa. Amechukua yaani kwa huruma tu. Leo hii kanikimbia, ananifanyia vituko, anaingia hapa anatokea hapa anaingia hapa anatokea hapa. Niache nifanye. We hayakuhusu, pita na zako shehe.
Nisikilize.
Tusiharibiane.
Nisikilize wewe bibie. Kitu ambacho nataka ukifanya hapa, Allah hapendi. Hivi unaelewa hukumu ya hiki kitu ambacho nataka ukifanya hapa? Hii ni shirki. Allah anachukia sana ukifanya kitu kama hiki. Allah ndo anayehukumu, sio wewe. Yeye ni binadamu na wewe ni binadamu. Nyinyi wote mnahukumiwa na Mwenyezi Mungu. Wewe una mamlaka kumhukumu binadamu mwenzio. Kama utabisha, litalo kuja kukukuta, usije ukamlaumu Mola wako kwenye maisha yako. Wa inna ilaihi rajiun.
We! Rudisha hapo hapo. Unataka upeleke wapi? Hivi nyie mnajielewa kweli? Kwa hiyo mnafikiri mtaniweza, si ndio? Yaani mshindwe kipindi chote je mjiweze sasa hivi? Mmechelewa. Hivi nyie mabinti kumbe ni wapuuzi. Yaani hamna akili kama shangazi zenu, waone kwanza vile sura zilivyowakomaa. Achukueni kuendekeza uchawi tu, watoto wadogo waone vile walivyo. Tokeni hapa.
Karibu ndugu wangu, karibu sana za nyumbani, karibu sana udugu wangu.
Asante. Salama. Haya, asante.
Hapa ni Jumapili, Mungu akipenda, inshallah kutakuwa na dua hapa la mjukuu wetu.
Mashallah.
Sasa karibu sana. Kwa hiyo hapa kuna sare,
Sawa.
kutakuwa na kijola, kijola kanzu shilingi 7,000, kijola na mtandio shilingi 13,000. Karibu sana shoga yangu.
Sawa. Haya, marahaba, ujambo?
Ma, kuna shehe nilikutana naye hapo. Alianza kunizuia, anaongea ongea maneno yake, sijui usifanye shirikina nini na nini, akawa anaongea hapo. Kwa hiyo mimi nilishindwa kufanya ulivyoniagiza.
Pafu wewe, unaambia habari za shehe hapa? Shehe ndo nani? Shehe anakuletea ugali hapa? Sina kuuliza wewe. Shehe ndo anakulisha wewe? Wewe mtoto vipi? Wewe mtoto vipi wewe? Shehe kitu gani? Mimi nakutuma mambo yangu afu ndio unaniharibia. Ah! Yaani haki ya ushaniharibia. Wala! Kuumiza mimi sasa hivi. Mtoto pumbavu kweli yani.
Vipi?
Amna shoga yangu. Unajua tena mambo yetu. Kawaida tu ndugu yangu.
Sawa. Yangu tumebomba vibaya.
Yaani vibaya mno. Na
Amechambwa.
Chekesha pale. Katuchamba.
Chamba vibaya mno.
Sijui tunafanyaje.
Mimi nimepata wazo. Unadhani nimeishia hapa? Wazo wangu unajua nini? Yule pale hata usiku. Na kama sio usiku au tujifanye wema, kila rafiki yake ili tupate kwa urahisi.
Hey! Hapo ngumu shoga yangu. Mtu wa Mungu na wachawi kuna.
Ah, si unafanya wema tunakuwa marafiki zake.
Na hapo sio kweli.
Basi hata usiku tutampata yule.
Hapo.
Tuondoke basi.
Halo. Ah, kwema. Naweza? Wewe tu. Kazi ndogo kwangu hiyo. Wewe nitajie ofa yako tu. Weka milioni 1, yaani kazi yako na kufanyia dakika tu. Eh. Kama ukiona nyingi, basi tufanye miezi 3. Nitumie 500,000. Sawa, weka 1,000,000. Haipungui. Hiyo kazi nzito. Yaani nakufanyia kitu iko. Kukota anashangaa. Eh. Wa famasia anakuua tini. Kuua si mchezo. Tuma milioni 1 dakika tu. Sawa. Nitumie jina lake. Kwanza weka subiri basi. Mbona haraka? Nitumie pesa. Nitumie jina lake. Alafu bila kusahau. Sikiliza basi. Niletee na ufuo. Mimi ndo mganga Lema Kabwala.
Afadhali tena nimekukuta wewe, ndio nilikuwa nakutafuta na nilikuwa nakuhitaji. Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Wewe demu umekula hela ya mwanaume. Yaani nahitaji mkwanja wangu tu mimi nijikatae fresh baridi. Yaani sasa mimi najikubali kinoma sana yani. Hela yangu natoa, kila kitu kinakaa sawa na maisha yangu yanaendelea fresh tu. Usifanye biashara malaya afu wewe mwenyewe sio kahaba na ujitambue, ujielewe, utimize ahadi za watu. Unakulaje hela ya mwanaume afu unashindwa kuifanyia kazi? Oya, utakula hela za wanaume wengine wa shamba ambao hawajijui, hawajitambui. Ila pesa yangu kama mwanaume mimi, oya wewe unaitoa mzee. Unaitoa. Na niko hapa nahitaji fedha yangu, sihitaji story, sihitaji kitu chochote. Yaani sihitaji, sikutaki hata wewe mwenyewe. Oya. Oya, mimi nahitaji pesa tu mwanangu. Yaani nahitaji na mkwanja tu, sitaki story yoyote hapa mimi. Tunaelewana?
Wewe fala nini wewe? Kwani mimi nikutuma unipe hela yako au si shobo zako mwenyewe zinakusumbua?
Kuna shida gani hapa? Vipi, kuna shida gani? Tulia. Utulie kabisa. Hapo upo kwenye himaya yangu. Na kama uko kwenye himaya yangu, nataka ufuate taratibu za himaya yangu. Sawa? Niambie shida nini?
Oya, nisikize nikwambie kitu kimoja ujue.
Ndio.
Sihitaji ngojera mimi.
Sawa, nakusikiliza.
Udemu amekula pesa yangu juu. Pesa yangu mimi nimeipambania kwa jasho langu. Hujui nimetolea wapi mwanangu? Oh? Oya, nimepiga vibarua vya ujenzi kibao yani mpaka nimepata hiyo fedha, nimetoka jasho, nimeumia kinyama yani. Yaani huyu mimi nakuja namuelezea tu fresh, nimetongoza, nimemtaka nini fresh baridi, baridi. Ni gei kiasi changu nampatia, afu leo hii eti kiboya kinyamsisi fresh. Anaondoka, yani ni pesa yangu iliwe kifala fala tu yani kizembe.
Sasa sikiza nikwambie, hapa mimi ninachohitaji ni pesa yangu, sijaja kuleta ngonjera. Yaani nahitaji nini? Mkwanja wangu baridi, barafu fresh, yani tunakataana yani. Oya, nipe pesa yangu mimi nijikatae. Sitaki maneno mengi mimi.
Mke wangu. Nikule hela.
Shobo zake mwenyewe.
Ilikuwaje?
Kanitongoza nimekataa, kaamua kunipa pesa.
Ina maana brother, ukujua kama wewe ni mke wa mtu? Eh? Paka kuna mtongozo, kujua kama ni mke wa mtu mpaka unampatia hizo pesa, kujua kama ni mke wa mtu.
Oya, unajua kama sieleweki, unajua mimi ninachokizungumza sieleweki, afu pesa yangu mimi ishapotea ujue. Oya, mimi nitaondoka na kichwa cha mtu serious kabisa. Mimi naondoka na kichwa cha mtu. Mimi ninachohitaji ni pesa yangu, sihitaji story ujue.
Okay, pesa yako upewe.
Unasemaje?
Pesa yako upewe.
Oya.
Jiandae kwa ibada maana kifo chako kinakaribia.
Unasemaje mtoto? Kifo tena? We mtoto!
Oya. Mbona unachukua mguu wangu?
Nimechukua mguu wako. Mguu wako sio nao au unazungumzia mguu gani?
Rudisha mguu wangu. Sitaki story nyingi.
Sasa bro unampiga mikola nani? Mimi nakuogopa. Wewe umeniona vibaya, mimi sijachota mguu wako wala huo mchanga unaosema. Mchanga upi unaozungumzia au mguu upi unaozungumzia?
Oya, mbona unaleta miamsho? Nazungumza lugha ya rahisi kabisa ya Tanzania inaeleweka. Nikwambia rudisha mguu wangu hapo. Usichukue mguu wangu. Mbona uelewe au unataka univuruga ubongo wangu, si ndio?
Usinipige mikwala bro, usinipige mikwala. Sawa? Mimi sikuogopi hata kidogo, si unaelewa? Umeona vibaya, mimi sijachota chochote hapo unachosemea wewe.
Kumbe nazungumza rudisha basi.
Umeona? Huu hapa na sikupi. Wewe unafanya jeuri, nimeuchota kweli hapo nyayo yako hii hapa. Umeiona?
Wewe kumbe du mchawi wewe.
Wewe unajifanya bouncer hiyo, unajifanya muuni.
Wewe unapaa. Usiku unapaaga, si ndio?
Unajui? Unauliza makofi polisi. Huu hapa.
Wewe, hebu acha. Wewe acha kuzingua mwanangu. Wala sikuogopi wala vile vile. Yaani hata kama unapaa unapotea potea unayuka yuka. Wewe kwa mmoja.
Una mamlaka gani ya kunipiga mimi? Eti wewe mwanamke unataka nikufanye nini? Unataka nikuhudumie, nikupe nini? Nimekuhudumia kila kitu ndani, nakupatia kila kitu, alafu unaenda kwa madanga zako unachukua hela zao unakula za wanaume. Wewe fikiri alivyokuja siku ile angenikata na panga ingekuwaje? Eti. Eh? Eti.
Niachie bwana. Kwani mimi nimetembea naye au?
Eti.
Mimi nilijua kama atakuja nyumbani.
Nakwambia, nisikilize sasa. Leo nakuacha, nakupa hata kama ni talaka leo nakupa na unaenda kwenu. Sijui nishakwambia.
Unamalizana naye unatoka naye.
Sawa. Nakwambiaje? Wewe leo tunaenda kwa mjumbe mimi na wewe.
Yaani siendi. Yaani siendi nakwambia niachie.
Nakwambia tunaenda. Nakwambia tunaenda.
Shoga yangu leo wale walimu tumewapatia ujue.
Sana. Yaani tumefanya bomba.
Yaani leo hatujapigwa, hatujachapwa, yaani sisi ndo makontawa. Unajifanyaga wajanja wenyewe, hasa alochelewa namba apite mbele. Na baridi hili kuamka asubuhi nafanya mchezo, nisilale, eti niamke asubuhi.
Asubuhi anaanzaje?
Yaani ile dawa kiboko shoga yangu. Yaani navyokuambia hapa. Sasa sijui nikwambie jambo moja. Wow, mpenzi wako mpenzi wangu lazima idawa nao tuwafanyie. Yaani wawe kama mazipezipe. Tunaambia bwana, kuanzia leo mimi na wewe basi sikutaki tena. Afu tunaona wanavyo shake shake.
Hey!
Hey.
Hilo umesema. Yaani umenena.
Hey.
Mimi bwanangu nishaanza kumchoka.
Ha.
Kwanza hana hata hela, sijui nimempendea nini wewe.
Viperfume shoga yangu ndo vilinishawishi.
Ha. Sasa subiri. Na yule mdada wa jana yule alojifanya yeye anakaa mdomo yule.
Si lile bonge bonge.
Naye tunamfanyizia leo usiku. Hakuna kulala. Makaburini upo.
Kaburini tena.
Sasa unaogopa nini? Ah.
Sio hivyo usiku pale tukitoka mama akishtuka.
Ha? Wewe hujui? Inanyata. Inanyata.
Hapo umenishawishi sasa.
Ha?
Hey.
Itanoga vipi?
Itanoga vipi shoga yangu? Sasa sio kwa yule tu, hata walimu akituzingua siku nyingine.
Tunabaruza. Tunabaruza. Tuondoke zetu.
Fulu kuchelewa, fulu kutokuandika.
Yaani nisikilize. Hapa nimekuita kukuambia jambo hili moja, tena likukae kwenye akili yako. Kuanzia leo, muda huu, sasa hivi, mimi na wewe sitaki tena mahusiano.
Nasemaje?
Kama ulivyosikia.
Hivi sijakuelewa vizuri. Kwa unachokiongea kime unatoka ndani ya kichwa chako kweli?
Yaani sio ndani ya kichwa, ni kwenye moyo. Yaani ndani ya moyo wangu umetamka kuwa sikutaki. Hapo sitoelewa kipi?
Kwa nini umeamua kufanya hayo maamuzi?
Ni maamuzi kama nilivyoamua kuwa na wewe na ndivyo nimeamua kumove on.
Hivi sasa kulikuwa na umuhimu gani wa kuniambia nibadilike kipindi kile?
Niliamua tu kwa sababu sasa hivi umekuwa blazameni, unapendeza, ma headphone hayo ndio hivyo. At least hata unaweza ukatembea huko ukapata mwanamke mwingine ambaye akalizika na muonekano wako.
Kupendeza sio shida. Shida ni kwamba ni bora ungeniacha na tabia zangu zile zile. Wewe ndio watu wengine walikuwa wanaipenda tabia yangu.
Wewe ishi hapo hapo. Kuna mwanamke ambaye anaweza kumpenda mwanaume muuni? Umeona wapi? Saa ngapi? Lini? Wewe tuliza hicho kichwa chako hicho. Maanake kwanza nicheke. Sasa nisikilize, kama nilivyokuambia, nishaongea mimi na wewe basi, namaanisha sikutaki. Mshenzi wewe.
Sasa unakimbia nini?
Wewe angalia kitu ulichoshika. Wewe unafikiri nisikimbie?
Mwanaume mzima muoga.
Sio kama mwanao mzee muoga, angalia umeshika silaha hiyo.
Mzima muoga. Sasa unaogopa sufuria na mwiko hivi jamani?
Wewe hiyo silaha hiyo inakuua wewe.
Ah, nipe sera, una sera gani? Gani?
Mimi kwa sijibu langu.
Wewe bwana usinizungue bwana.
Hamna, sio kama nakuzingua.
Wewe si una mke wewe lakini.
Sasa mimi nakuwa na mwanamke gani yule? Li mwanamke lenyewe lirefu kama twiga, mimi nalipeleka wapi? Eh? Mweusi ni mweusi.
Ah, tukiwa wote weusi tunapata nini hapa? Tunapata mkaa.
Kwa kipindi unamchukua kwao kwa ujui kama mrefu mweusi, unamuona sasa hivi.
Bana, yule mwanamke yule sasa ni mwanamke yule.
Unamuona sasa hivi.
Yule achana naye yule. Angalia mtoto mwenyewe mzuri, yeye mweupe, safi. Enjoy.
Haya bwana, kama uko serious njoo nyumbani kwa wazee hapa. Posa uanze kuhudumia, lakini pia usisahau mamangu anapenda vichwa vya watu.
Vichwa tena?
Mbona sasa umeshtuka? Hamna bwana.
Utani wako wewe, utani wako huo. Basi sawa, kuhusu nani swala kuleta posa, mimi nikwambia toka hata muda mwanangu. Niruhusu nilete posa hapa nyumbani. Ila kwa kuwa sasa umelizia, nashukuru. Nimefurahi sana.
Basi poa.
Vipi mama yupo?
Ah, mama ametoka, ameenda kwenye biashara zake. Unajua sasa hivi.
Mama biashara zake. Basi sawa. Kama unaenda basi kupika, ngoja basi kwanza nifike huko afu tujue tunafanyaje. Tunaelewa?
Poa, hamna shida.
Hapa inabidi nifanye mpango mchapu.
Na maneno wewe. Haya poa, karibu.
Ah, mtoto mzuri. Sasa.
Ah.
Ah, afadhali mtoto yule. Nimempata tayari. Kwisha wewe.
Oya, Shem.
Ah, Shem. Vipi?
Ah, vipi?
Shemeji. Safi.
Fresh.
Shemeji, naona mpaka unakosea kufunga visikizo.
Oya, Shem nakukubali wewe. Oya, fresh eh? Oya.
Mazingira yapo fresh.
Oya. Hapo oya.
Mazingira safi.
Shem mwana. Ehe.
Sasa Shem.
Fresh.
Basi mambo ya soda.
Usijali.
Wewe tena.
Shazingatia.
Na shemeji unazingua. Huyo rafiki yangu namjua mwenyewe. Maana kitu tuna roho hizi. Nizingatie tu mwenyewe.
Ah, usijali mwanangu. Oya, mzingatie, namkubali jembe langu.
Usijali baby.
Usiponizingatia na kuzibua.
Hamna, siwezi kukuzingua. Haya baby, bye.
Haya, poa bana. Poa, haina shida.
Shika. Ukiona muda huu anarudi, usiwe. Pita tu, pasua. Na ukisha pasua, usiangalie nyuma. Ukiangalia utakalokukuta usirudi hapa.
Umezingua nini? Unipe changu kabisa mpaka sasa tunafika hadi hapa. Sio ni lolote unanipigisha story tu mara ile mara ile sikuelewi.
Makubwa. Semaje nini hivi? Unajua mimi alivyonikamia mle ndani, yani nusu nipige makelele. Au unaongea ongea tu.
Kipi? Zai wewe mbabaifu sio ya kwanza. Yaani kila tukienda mimi nikikulinda, wewe unanigia 500 buku. Kama sio buku, buku jelo. Yaani hapo umejitahidi kweli unanipa buku jelo.
Lakini sina kutosha, haikutoshi kwani? Yaani kwa kukuonea huruma nitakupa 500 tu shoga yangu. Yaani hapo ndo nitakuwa nimekupa. Lakini kusema sijui 5,000 sijui 10,000 wala aka
Usoko hujampa haya wewe. Sasa nisikilize.
karibu shakatika kitabu.
Kumbe sasa nisikilize. Mimi sasa hivi usiniite kwenye mishe zako na yule bwana wako ndakumwambia wewe ni mchawi.
Yes.
Sitaki umeniuzi bwana wewe. Yaani wewe mnoko kama nini? Mimi unanipa jelo kweli? Mimi nimekaa pale unanipa jelo. Achana na mimi sitaki niache.
Basi.
Unipe hela nini? Sitaki mami. Shika.
Inakuwaje mdogo wangu?
Swali kwa hivi, mbona tabu hapo nizingatie mambo ya msosi kati.
Buku. Kwa mazingira ya nini? Namna gani au sio? Okay. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Wewe nenda kapambane sasa, kafanya mazingira yako unayajua wewe, lakini one time lunch tutafanya mazingira fresh. Amini au sio? Acha bro nipambane. Nitapambana na fight. Bye. Na leo kazi
Sana sana.
Unapambana hivi afu unapeleka kwa malaya, malaya anaichukulia poa pesa yako mwanangu.
Sio poa.
Wapige kazi mwanangu. Najua unakomaa hivi afu unampelekea malaya.
Haifai.
Wewe unataka mtu utumbo ujue.
Mume wangu. Ndio naenda kazini.
Ndio mke wangu. Mke.
Sasa mmoja anachela hapo.
Ah. Nilikuwa nimesahau kabisa.
Na mimi nataka unipatie pesa ya matumizi kama ulivyompatia mke mwenzangu. Wangu kipenzi. Na mimi nifuata pesa ya matumizi kama tulivyoelewana kwamba utakuwa unahudumia jamii. Au umegairi? Kama umegairi sema. Tumeelewana utakuwa unahudumia mzigo.
Nalia, wapi nielekee?
Hivi wewe umekaa tu hapa, una kazi za kufanya? Alafu si nishakwambia uondoke, unang'ang'ania ng'ang'ania hapa kwenu eh? Eti msichana,
Mimi niko hapa
Kwa sababu wazazi wetu walipofariki walituachia wote ulisi na mimi mwenyewe nikiwemo. Ndio maana naona niko hapa. Maana walivyofariki wote waliozesha majina yote na mimi nikiwemo. Tena mimi ndo dada mtu wa kwanza. Sababu tumekuja hapa marehemu babako tumemkuta hana chochote. Uwanja amenunua wote na mama yetu na mimi nikiwepo. Ingaje nilikuwaga mdogo. Mpaka mmekuja kujenga wote, mpaka mnazaliwa nyie mnakulia mikononi mwangu wote na wanifisha wote kila kitu, yani kila kitu. Leo unakuja kunifanyia hivi kweli jamani? Eti niondoke kisa sio babangu mzazi.
Eti nang'ang'ania ng'ang'ania hapa sijui kwa sababu wewe hii mali ni ya yani hii nyumba ni ya baba yangu ya ulisi, elewa msichana. Babako alichangia tofali hapa? Eti babako alichangia tofali hapa? Ufanye uende, nimekuchoka.
Sawa mdogo wangu. Kama ndo unavyotaka mimi niondoke hapa ndani nitaondoka. Na wala sitaondoka na kitu chochote hapa. Sitakudai kitu chochote hapa ndani. Nitaondoka ila Mungu ndo anajua. Tamwachia mambo yote, yeye ndo muweza wa yote. Umesikia mdogo wangu?
Kwenda, toka bana, toka. Nenda.
Ona nalia, nalia, nalia.
Hii sehemu ndio sehemu nzuri. Hebu tumalize kwanza jambo letu. Hapana, wewe unatakaje? Wewe unashindwa kuelewa.
Hapana, hii sio sehemu salama.
Achaga hiyo mizinguo. Unanielewa?
Kweli sio sehemu salama.
Ah, hiyo sehemu salama tunapata wapi sasa?
Bora nyumbani kwako au guest. Hapana, kwanza guest yenyewe hapana. Bora nyumbani kwako.
Kwangu ni dakika 2 mpaka twende kwangu.
Lakini hii sio sehemu salama.
Unajua
Inaima sana. Je, Gome mtumishi wa Mungu asikilizwi.
Wewe kijana, utakufa vibaya sana. Tena vibaya sana. Hujui tena.
Nalia, nalia.
Wewe binti,
Abe.
ondoka. Ondoka. Wewe kijana, jana nisikiliza kwa makini sana. Hii tabia ya kuwachanganya watoto wa watu sio kitu kizuri. Unachafua mabinti wa watu mtaani. Sio kwamba mimi sijui au wapo watu hawajui. Wanajua. Angalia, mabinti wengine hawachezelewi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ametokea wapi? Anakwenda kuswali, anakuja.
Mm, mm, mm. Uchawi shiriki unaua, unatesa watu sana mama, kidawajari anachojali pesa tu, anaua watu bila kujali, pamoja na watoto wadogo wa shule wamejifunza uchawi.
Amelala eh? Mimi nilikwambia, mimi nikikwambia kitu ndicho chenyewe. Sasa mimi nikisema yani hiki kitu kinakuwa kinakuwa. Aya, nazikwa yule. Eh. Yaani mali zako sasa zinarudi kwako, usiwe na shaka wala presha. Ndiyo. Yaani mimi ndo mganga Rema Kabwala. Yaani kitu chochote utakachohitaji. Sasa yaani hapo kila kitu kinarudi kwako, mambo yako yashakuwa meupe. Kwisha habari yake. Wewe cheza na mimi nini? Mimi ndo mganga Rema Kabwala. Famasiala nini?
Uchawi shiriki unaua, unatesa watu sana mama, kidawa jari anachojali pesa tu, anaua watu bila kujali, pamoja na watoto wadogo wa shule wamejifunza uchawi.
Karibu basi.
Nishakaribia hapa.
Hapa nje panatosha.
Karibu ndani basi.
Kupata nini? Nimekwambia hapa nje panatosha.
Ona nalia,
Sasa panatosha vipi? Huku si kwako mamangu, unaweza kuingia tu.
Huna haja. Nimekuja na jambo hilo moja.
Jambo gani bwana, njoo tuongelee ndani.
Wewe.
Huko ndani hapa nihusu.
Yaani vipi?
Wapi nielekee ama nifanye nini?
Nimekuja kuambia jambo hili moja. Kwamba mimi na wewe basi.
Wanyonge tunateswa sana, uchawi shiriki unawapotosha sana vijana kwa tamaa na mamlaka,
Umenielewa hapo? Yaani mimi wewe sikutaki. Mwanaume gani ambaye huna hela? Eh? Uone wenzako anahangaika huko anatafuta pesa anakuja kuhudumia na wanawake wake.
inauma sana,
Lakini wewe huwezi, unakaa tu ndani, karibu ndani, karibu ndani. Mimi kupata nini ndani? Nimekwambia mimi na wewe basi.
inauma sana.
Natafuta mwanaume mwenye sasampa, wewe huna hela, sawa?
Je, kumbe mtumishi wa Mungu asikilizwi, kidawa ndio naye amekuwa tishio.
Kaa ndani hivyo hivyo nikaribishe karibu ndani, usikie? Sikutaki.
Sasa wewe ili swala la kusema siwezi kufanya Si nimekwambia niko natafuta kazi.
James anatazama tu mambo yalivyo.
Uongee na nani?
Sasa tunatafutia ndani. Nimekwambia mimi na wewe basi, yani mimi nimekushindwa. Mwanaume ni hujiwezi kwa lolote, ni wewe mwanaume makebi. Hujiwezi kwa chochote kwa lolote. Umekaa tu hapo.
Ona nalia, nalia, nalia.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sale Mtume.
Allahu Akbar.
Ah, ndugu zanguni, tafika
Sheikh. Oh, basi.
eneo la hiyo. Tumefika hapa kwenye eneo ambalo ni la mwisho la huyu bibie kwenye nyumba yake ya Merere. Kwa hiyo tumemleta hapa kwa swala zima la kuja kumstiri dada yetu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tutachaguana ambao watu wa kuingia humu ndani ya kabri ili kwa ajili ya kumstiri dada yetu. Tutaingia kama sikosei, tutaingia na bwana Isa Lizenga hapo pamoja na shehe, mimi mwenyewe, na imani kutokana na uchache wa watu, na imani wawili tu itakuwa inatutosha. Kwa hiyo nilikuwa naomba taratibu zifuate. Basi hivyo ndugu zangu, tunaomba Bwana Isa tuangulie ndani ya kabri na mimi mwenyewe. Jamani, mtakuwa mnatusaidia mwili bwana. Ingia chuma. Mtauleta mwili huo taratibu.
Ushiriki unaua, unatesa watu sana mama, kidawajari anachojali pesa tu, wanaua watu bila kujali, pamoja
Hivi mama yako atarudi saa ngapi?
Hatachelewa, hata kurudi, maana ndo mida yake.
Ehe. Bora nilivyokuona we mama, maana alikuwa anakutafuta. Sasa naomba mkanye binti yako akae mbali na mume wangu, la sivyo nitamchana chana na viwembe pamoja na mapanga. Sitaki masiara, naomba akae mbali na mume wangu, la sivyo nitamchana chana na viwembe pamoja na mapanga. Si anafi, yaani mbele ya mume wangu sitaki masiara, hajui nimetoka naye wapi. Sasa naomba mpe onyo binti yako, la sivyo nitamfanya masiara.
We mtoto wewe, hujafunzwa kwenu eh? Unanieleza, unanishtakia, unaniambia inakuwa vipi? Eh? Sina kuuliza wewe, mpumbavu mkubwa wewe, usiofunzwa kwenu. Unakuja kuniambia habari za mabwana zenu huko na mpumbavu mwenzio. Toto koma. Hapa unavyokuja ndivyo ninavyokupokea. Tena shika adabu yako. Hizo habari kutana na mwandazi mwenzio huko ndo mwambie pumbavu mkubwa wewe.
Mama, usinijie juu kama moto wa kifuu. Tena tafadhali, unapokuja ndio jinsi ninapokupokea. Njoo taratibu mama. Nimekuja kukushtakia kuhusu mwanao anatembea na mume wangu. Tena naona unanijia juu. Na hapo mkate binti yako. Nitamfanya kitu kisichofanyika. Utanielewa? Tafuta jalalani anaokota makopo. Sitaki masiara mbele ya mume wangu. Sio umenielewa? Natandika mama.
Hey, kabla hajaanza yeye utaanza wewe, nakwambia. Unijui vizuri wewe. Wewe unijui vizuri, waulize wenzio. Pumbavu mkubwa wewe.
Sasa ukweli ndio nishakwambia kama inauma chomoa kwa heri. Mtoto wako akifika naomba mpe ujumbe.
Yena
Nimemaliza.
ujumbe simpi na tafuta kilaba anza kuokota makopo. Jingani? Ya. Wewe
Maji imefufuka.
Nimefufuka. Mama we. Toba.
Uchawi unaua, unatesa watu sana.
Oh, sister,
Be,
mimi nataka kujua kitu kimoja.
haina shida.
Hivi kati ya mchawi na mzinifu wanatakiwa wapewe adhabu gani?
Wewe unataka kujua vitu hivyo tu?
Ndio.
Wewe upo katika kundi gani? Kati ya mchawi na mzinifu, si ndio? Ni adhabu yake kupigwa mawe hadi kufa.
Hiyo nzuri pia.
Ona nalia, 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 wapi nielekee?
Umalaya tumuone kwanza alivyofauka. We binti, haukuona wanaume wengine huko? Haukuona wanaume wengine na kuuliza? Sura ndogo kama vidonge vya malaria. Sasa nikwambie hivi, we malaya wewe, ukiendelea kuishi na ushemeji yangu wewe, huyu ni mwanaume wa mtu, yani mume wa mtu mtarajiwa, unapita kwenye anga zetu wewe. Hivi wewe hautujui hapa mtaani sisi tunaitwa nani? Malaya mmoja wewe unapita kwenye anga zetu sisi. Ha! Mtu wenyewe umelegea kama mlenda, hebu ondoka. Ondoka sasa hivi, baruza wewe. Unafanya umalaya hadharani. Uoni haya? Hasa nakupa onyo. Ili ni onyo la mwisho. Ole wako nikuone tena na kimada mwingine. Manake wewe hujatulia hata kidogo. Mara kesho kwa huyu, siku nyingine kwa yule. Sasa nimekupa ili ni onyo la mwisho. Mwenyewe zinamfikia hizi taarifa, na wewe nakwambia hivi, ukiendelea nitakunyosha mimi mwenyewe.
Yaani kitakulamba wewe. Yaani mwanzo na mwisho leo na hizi taarifa mwenyewe zinamfikia.
Uchawi shiriki unaua, unatesa watu sana.
Kaka, huku unaenda wapi?
Niko kwenye operation.
Operation ya nini?
Nauliza wewe mchawi si mchawi?
Hata kama ni mchawi wewe inakuhusu nini?
Oya. Oya. Mimi nazungumza wewe nunda mwamba mwenyewe, yani siogopi mtu yeyote. Kama wewe ni mshirikina, yani elewa napita chumba tu chumba. Namalizana na wewe nakata kichwa, biashara imeisha. Siogopi kwenda jela, siogopi kwenda mochwari. Oya, mimi nishapinda kinyama yani. Oya, ushirikina mmeendekeza katika kijiji chetu, yani inaonekana kwamba yani kuua mnaona fresh tu baridi. Oya, mimi mwenyewe baridi kumuua mchawi. Siogopi wala nini, baridi nakata kichwa namalizana naye. Naondoka na unitishi kitu chochote na uniambie kitu chochote. Mimi wewe nishakuwa chizi. Chizi, nishachizika. Nimelogwa nikalogeka. Oya, kitabu sana nishazikwa. Chukulie poa.
Uchawi shiriki unaua, unatesa watu sana mama, kidawajari anachojali pesa tu, anaua watu bila kujali, pamoja na watoto wadogo wa shule wamejifunza uchawi.
Taarifa zako nimezipata. Unanitafuta sana bibi, umeenda mpaka kwa bi mkubwa wangu, umebwata mwenyewe. Oh, sijui utanifanya kichaa jalalani, mara sijui utanichana chana na viwembe. Haya, nipo hapa, nichane na hivyo viwembe sasa. Nichane. Tazame kwanza. Hivyo unataka kushindana na mimi unaniweza wewe? Uliza wenzio wananiogopa, wewe unaniweza? Au unamjua mamangu vizuri wewe? Taumia dogo. Kaa mbali na maisha yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salamu wa rahmatullahi
Ndugu zangu, tumeitana hapa, kuna majambo kidogo nataka tuyazungumze, na haya majambo si sehemu pengine, ni zaidi ya kijiji chetu hapa hapa. Kuna mambo ya ajabu ajabu sana huwa yanaendelea. Sasa lengo, nia na mazumuni kuitana hapa, kuna mambo ambayo ya kishirikina yanaendelea, na haya mambo mwisho ni juzi tumetoka kuzika, nadhani ule msiba mmeushuhudia na tulishirikiana. Tulivyotoka kuzika mwili tunauingiza kaburini. Baada ya kuingiza kaburini, kilichotokea maiti imefufuka.
Amefufuka.
Baada ya kufufuka ile maiti, anasema mimi sijafa. Mimi na mashehe zangu tumetoka nduki, hakuna mtu aliyekaa. Ile maiti kaa inatufukuza tena vibaya mno. Sasa hili jambo kusema kweli nastaajabu sana kwenye kijiji, alafu sio mara moja, sio mara mbili, sio mara mbili, ni mara kibao. Kijiji chetu kinavumika kwa rekodi mbaya sana. Hakuna mtu ambaye anayefanya maendeleo zaidi ya tabia mbaya mbaya za uchawi uchawi tu kila siku ya Mungu. Vijiji vya wenzetu vyote vinajulikana kwamba kijiji hiki cha Msobogongwe ni kijiji cha hatari sana. Hata hawa majirani hawapo. Hata hawa majirani wa kutukimbilia sasa hivi hakuna, wanakiogopa kijiji chetu. Sasa jamani, ni kitu gani hichi? Mimi naomba kuuliza kwenye kijiji chetu mambo ya uchawi uchawi hivi ni nani kwanza ni mchawi? Nadhani nyinyi wenzetu wenzangu wana kijiji mnamfahamu. Karibu.
Shehe, mimi nina swali.
Ndio.
Kwani mchawi ni nani au mchawi ni yupi?
Mchawi anaweza akawa mtu yeyote kwenye kijiji hiki. Inawezekana hata wewe ukawa mchawi.
Mimi mchawi?
Ndio.
Kama hivi au?
Yeah.
Halo.
Na nikajua tutia kikao cha maana.
Si ndio nimejua kwa kukomesha.
Pumbavu.
Ila nyie mtaumbuka.
Pumbavu. Nani atakayeumbuka?
Mtaumbuka.
Wewe
Mchezo wa kuua mchezo nyie.
Unaona ongea nini?
na bado atanyoka kama lolo.
Sasa unaongea nini mkaa kimya mtoto mdogo bwana wewe?
Bwana
Huyu ndo kwanza anajifunza huyu. Ndio maana kinaongea ongea. Nimejua kwa komesha kikao cha kijinga tu.
Haya. Langu jicho mimi. Oneni na wao kimbia, wameacha mtoto wao hapa.
Eh? Makubwa. Fanya masiara na nyoka nibeba mpeleke kwa
wamevurugwa bwana.
Ngoja niwapelekee.
mama yake. Kwa heri.
Mimi Farida binti Juma nanuia mume wangu Bwana Gome kokote alipo, akili yake, mawazo yake, anifikirie mimi, nione mimi, anijali, anithamini. Asimpende mwanamke yote huko nje tofauti na mimi, asimsikilize hata mama yake mzazi, anisikilize mimi tu. Karibu, umefika saa ngapi?
Hata wewe mke wangu.
Na ndio nilikuwa nakuandalia andalia hapa chai. Karibu kaa, umefika wakati mzuri. Mbona umechoka umezura juani?
Oh.
Karibu chai.
Mke wangu wewe naye mshirikina?
Hapana mume wangu, mimi nikuloge wewe kweli jamani?
Ah, salala.
Mbona mimi naweza nikakuloga kweli mume wangu mimi jamani kweli?
Ah, Allahu Akbar. Ah.
Mume wangu nimefanya nini tena? Karibu chai bwana. Karibu.
Nimeisha Gome.
Mume wangu.
Kweli mke wangu unaniwekea dawa kwenye chai?
Mume wangu mimi naweza nikakuloga kweli wewe? Mume wangu kweli jamani.
Hapana mke wangu. Nimeona, nimesikia ulichukua unakinuia hapa. Nipo hapo nyuma nimesimama hapo. Na nasikia kila kitu ulichokuwa unakiongea hapa mke wangu.
Kama hivi viungo tu hivi mume wangu, nikakujiongeza tena na nini. Karibu.
Mke wangu, nini unakosa kwangu? Eh? Kitu gani unachokifanya hivi mke wangu? Unaniroga mimi? Haya, utapata faida gani? Eh? Muogope Mungu wako mke wangu. Mimi nakwambia tu ukweli. Oh, sijui mme wangu Gome akila chakula hiki si na nini na nini na nini. Yaani ujinga mtupu uliokuwa unaufanya huu. Nini ulikuwa unafanya mke wangu? Wewe jamani, wewe mwanamke wewe. Sikutegemea kama utakuwa hivi aisee.
Sijakuloga mume wangu, mambo ya hiliki tu hayo.
Ila mke wangu, mapenzi sio haya. Mapenzi sio kulogana mke wangu.
Nisamehe.
Mapenzi mke wangu, yani sikufichi. Mapenzi ni ndani ambaye unajua jinsi gani ya kumnyenyekea mume wako, kumwandalia chakula kizuri, kupika vizuri na mahaba ya mengineyo. Mke wangu sio kuwekeana dawa kwenye chai humu mke wangu. Inakuwaje?
Bahati mbaya mume wangu, kunywa tu kidogo.
Uchawi unaua, unatesa watu sana mama, kidawajari anachojali pesa tu, anaua watu bila kujali, pamoja na watoto wadogo wa shule wamejifunza uchawi. Ona nalia, nalia,
Bwana, ingia ndani.
wapi nielekee?
Unakumbuka nilivyokuambia? Mke wangu hamna kitu. Zombo kitu zombo. Sasa kule ndani.
Mtumishi wa Mungu asikilizwi, Kidawa ndio naye amekuwa tishio.
Ndani.
James anatazama tu mambo yalivyo. Ona nalia, nalia, nalia. Ona nalia, nalia, nalia.
Wewe tunafanyaje?
Sema masharti. Nilikwambia ukifika vunja yai, geuka, ondoka. Wewe umesimama unaliangalia.
Kwa hiyo hatunishuku kama mimi ndo nimemuua kweli?
Hata kutambua. Mimi ndo mganga Lema. Sasa nakupa sharti nyingine. Ukifika pale, ya akipita tu, chota mchanga wa unyayo wake,
Uchawi shiriki unaua, unatesa watu sana mama, kidawajari anachojali pesa tu wanaua watu bila kujali, pamoja na watoto wadogo wa shule wamejifunza uchawi.
tumia karatasi au kiboko, usishike na mikono yako. Au lingine, akitema mate kwa hapo vitu hivyo, mate ama unyayo, zoa lete hapa, lazima alale. Fanya hivyo kama nilivyokuambia, wala usijali.
Sawa, nakutegemea mganga.
Wapi nielekee ama nifanye nini? Wanyonge tunateswa sana, uchawi shiriki unawapotosha sana vijana kwa tamaa na mamlaka. Inauma sana.
Mama, nadhani tumekusikia vizuri na tumekuelewa. Kusema ukweli ni kwamba malalamiko yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hiki kijiji. Hivyo nitakaa na mwenzangu tutajua ni nini cha kufanya. Ila kikubwa tutawaita wanakijiji wote, tutakaa nao, tutaongea nao. Msianze kujichukulia sheria mkononi mkafanya madhara makubwa. Nadhani haitakuwa sawa.
Na kama unavyojua serikali ya kijiji imekuwa na malalamiko mengi sana. Kuna watu wanauziwa viwanja mara mbili humu, kuna malalamiko ya wafugaji na wakulima. Sasa hayo ni malalamiko ambayo yanaisha kisheria, ila tunapokuja kwenye swala hili la tamaduni, ili lazima tulimalize kijamii. Kama unavyojua serikali haina dini wala haitambui masuala ya dini wala haitambui uchawi. Kwa sasa hili jambo ni lazima tuangalie namna ambavyo tutarejesha kwa wanajamii ili tuweze kulimaliza kijamii, na nadhani itakuwa ni njia bora zaidi kama mama huyu akitutafutia wazee, akusanye miongoni mwa wazee ndani ya jamii hii, wazee wa kijiji, tukae nao chini ili tuweze kuwaelewesha katika hili swala, kwa sababu wao ndio wahanga wakubwa kwenye matukio haya ambayo yanayotaka kufanyika.
Nadhani ni wazo zuri, haujakosea. Wao nadhani watakuwa na mwafaka mzuri na njia nzuri ya kulitatua hili jambo linaloendelea.
Kwa muda gani? Maana wananchi wameshachoka.
Wala hata usijali, nadhani nasi muda umekwenda huu, tuendelee kunyoosha miguu tukapumzishe miili.
Mazingira kitu gani hapo, mbona sikuelewi?
Haikuhusu.
Ha? Oa, najua tabia zenu, mtakuwa njia panda hapo, umeshakuja ya kuchukua unyayo wa mtu.
Kwani si unipishe nipite?
Yaani unasikia? Yaani wewe nakujua vizuri sana. Sasa kama unajibu nyoyo, I say mimi sijaja kwa kilema wala sijaja kwa ajili ya kukutongoza.
Yaani nakujua zaidi. Shida gani nimekutazama jinsi ulivyokuwa mrembo? Mtoto mdogo mzuri tu unatakiwa uolewe, ukae umche Mungu, umtambue Mungu. Oya. Oya, serious, umebeba nini?
Wewe utakusaidia.
Changu